Tulipobadilishwa tukaanza kupendezeshwa. Njoo na wewe ubadilishwe. Yesu akikubadilisha, hata kama ulishindikanika mtaani, Yesu anakubadilisha. Wamekuita majina mengi, lakini ni kwa sababu tu hujaruhusu injili, uweza wa Mungu iweze kukubadilisha. Jioni ya leo mtu wa Mapinga, jioni ya leo mtu wa Udindivu, yuko Yesu Kristo awezaye kubadilisha, yuko Yesu Kristo awezaye kutengeneza. Yamkini ya kwamba walikwendana kwa waganga wakakuangia na chale, lakini nataka nikwambie, ukimpokea Yesu jioni ya leo unaenda kubadilishwa. Hata kama ulikuwa ulali usingizi, ukimpokea Yesu umepokea uweza wa Mungu, unaenda kutengenezwa, unaenda kuhuishwa, unaenda kubadilishwa. Kama ulikuwa ulali usingizi, unalala usingizi fofofo wa kama mtoto mdogo, kama wachawi walikuwa washinda nyumbani mwako, leo hii sio kesho. Leo hii ukipokea injili umepokea uzima. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Injili ni habari njema zilizotoka juu mbinguni kwa Mungu mwenyewe, sio habari zilizoandaliwa na maaskofu. Hapana, injili imetoka juu. Huwezi ukapingana na uweza wa Mungu kwa kutumia tunguli zako. Huwezi ukapingana na uwezo wa Mungu kwa kutumia uganga wako. Huwezi ukapingana na uwezo wa Mungu kwa kutumia ushirikina. Lazima utakanyagwa kanyagwa kama mende, lazima utapigwa pigwa. Injili itakufutilia mbali in the name of Jesus. Huwezi ukatisha mji kwa sababu ni mchawi. Wachawi hawanaga maendeleo na uchawi umeshalaaniwa. Huwezi ukakaa na vitu vya shetani ukajiona salama. Tutaongea tu, na leo ni siku ya kwanza, bado mkanda wenyewe. Lazima usalimishe maisha yako kwa Yesu ili uweze kuwa salama. Na kuna watu wanajitaga wao ni wataalamu wa kutesti. Tunakukaribisha, hautatutesti sisi, unamtesti yeye mzee wa siku, unaenda kumchokoza kwenye kiti alichokaa yeye. Ukimchokoza yeye, ukimbipu, amejaa salio Bwana, yeye anakupigia tu. Usichokoze uweza wa Mungu, bali kubali kubadilika, injili kubadilishe. Unaowaona hapa hawajakosa kazi za kufanya. Yamkini ukaona wamekosa kazi za kufanya, yamkini ukaona wamechanganyikiwa. Nataka nikwambie ya kwamba sisi hatujachanganyikiwa, akili zote tunazo, kama elimu dunia tunayo, lakini tumeona elimu dunia ni ushamba bila Yesu. Ndio maana tumekimbilia kwa Yesu ili pamoja na elimu dunia aweze kutuhifadhi, ili pamoja na elimu dunia aweze kututengeneza. Wewe unajiita msomi na una mshahara mzuri na una mshahara wa kutosha, lakini pamoja na usomi wako, pamoja na elimu yako, pamoja na degree yako, pamoja na professional yako, unaenda kusujudu waganga. Huo usomi si kitu bwana. Waliosoma halisi wapo kwa Mwokozi Yesu, hawaliwi vitu vyao na waganga, hawaliwi vitu vyao na washirikina. Asikutishe mtu wa Udindivu kwa sababu ya kaelimu kake. Kaelimu mbele ya Yesu si kitu. Hata ungekuwa profesa, usipokuwa na Yesu, wenzio muda wowote wanaweza wakakula kidudu, maana umekosa ulinzi wa Mungu. Kubali leo jioni kuitafuta nguvu ya Mungu uweze kukutengeneza. Kubali leo jioni hii uweze kutengenezwa na Mungu. Ni kweli una mshahara mzuri, lakini kwa sababu hujamruhusu Yesu, shetani anautumia mshahara wako, hata familia yako haioni chochote kwa habari za mshahara wako. Mara umeandamwa na madeni, mara umeandamwa gesi na wake za watu. Sikiliza tukwambie, unaweza ukatamani utoke katika hiyo hali, lakini isiwezekane. Kwa akili zako haiwezekani. Ni mpaka pale utakapomruhusu mwanaume Yesu aweze kukutengeneza uwe salama.
Haleluya, haleluya. Amen. Uweza wa Mungu haupingwi. Uweza wa Mungu haubabaishwi. Mbingu ziliposhusha injili zilipima uweza, kaonekana huu uweza unatosha. Mara nyingi hata wanajeshi wanapokwenda vitani, huwezi ukaenda vitani kupigana bila kujua uwezo wa adui yako. Na ndio maana mfano mzuri, Idi Amin alipokuwa ameteka Waisraeli, Waisraeli wakampigia simu. Idi Amin akasema Waisraeli leo watanitambua, wanajifanya wao ndio kila kitu, kwa sababu majamaa yalikuwa na ufahamu uweza wa Idi Amin. Yakampigia simu yakasema ya kwamba tunakuja kuchukua watu wetu. Idi Amin akasema wekeni jeshi imara, kila kitu kiwekwe sawa. Majamaa walipofika, makamanda walipofika, wanaume walipofika, jeshi la Idi Amin likawafungulia wao wenyewe. Israeli wakachukua watu wao wakaondoka nao. Uweza wa Yesu ni zaidi ya jeshi la Israeli. Uweza ya Yesu ni zaidi ya nguvu ya Israeli. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna uganga Bwana, hakuna ushirikina Bwana. Tuko salama ndugu zangu kwa sababu tumeokoka. Haleluya. Hatuko salama kwa sababu tumetoka Mzumbe, ila Yesu alitutengeneza akatupa na elimu. Unajua, ukiwa kwa Yesu hata kama ulikuwa mbaya, Yesu anakubadilisha, maana yeye ni mfinyanzi. Chombo kilichoharibika anakifinyanga upya, anakitengeneza tena. Unapotuona ndugu, hatukuwa hivi tulivyo. Usione mapasta wanapendeza, usione mbwaga kavaa suti, alikuwa mbaya kuliko unavyofikiria. Yamkini hata historia yake hawezi kuielezea. Alipokutana na Yesu, Yesu akamseti Bwana, Yesu akambadilisha Bwana. Hata wewe Yesu anaweza kukubadilisha, hata wewe unayesikia anaweza kukubadilisha. Yamkini hapo ulipo unatamani uache uzinzi, lakini unashindwa. Unatamani uache ulevi, yamkini unashindwa. Unatamani uache bangi, lakini unashindwa. Unatamani uache pombe, lakini unashindwa. Bali jioni ya leo kupokea uweza wa Mungu. Yesu anakuwezesha. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani. Ukimpokea Yesu umepokea neno la Mungu. Kwa hiyo mambo yote machafu ndani yako yanaondolewa kwa sababu nuru imeingia. Katika kile kitabu cha Yohana kuna mstari na upenda sana pale, ile Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, kuna mstari unasema ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Alafu mstari mwingine unasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ina maana kwa huyo neno uovu wote unakataliwa. Ina maana kwa huyo neno uchawi unapingwa. Ina maana kwa hiyo neno ushirikina unapingwa. Ina maana kwa huyo neno uganga wote wa kienyeji na kila aina takataka za shetani zinakataliwa na kutupwa mbali kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Sema niambie. Sema niambie. Tumeleta habari njema. Habari njema inatolewa bila gharama. Biblia inasema mumepewa bure, toeni bure. Leo hii watu wanaliwa na manabii, wanapewa maji na kalenda, lakini shida ziko pale pale. Wamejaribu kujipaka na mafuta ya upako, bado uzinzi uko pale pale. Wamejaribu kufanya kila aina mbinu, uovu uko pale pale. Ni kwa sababu hamjaruhusu habari njema maishani mwenu. Nikupe pointi nyingine, unapenda nikwambie? Sikiliza nikwambie. Leo tumekuja kumfunua shetani live live. Sema waziwazi. Shetani ana vifaa vyake kama vile Mungu alivyo vifaa vyake. Unaowaona hawa ni vifaa vya Mungu. Unaowaona hawa ni vifaa vya Mungu. Unayeniona mimi ni chombo cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anatutumia sisi kama vile, sema ehe, sema ehe. Shetani ana mawakala wake wakuu wawili. Mawakala hawa ndio wanatumika Kwenda kufanya uharibifu kwenye miji ya watu, na watu kwa sababu wanakuwa hawaelewi, wanasema mapenzi ya Mungu yafanyeje? Koma kuanzia leo kwa jina la Yesu. Huwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu kwenye uchafu wa shetani. Sikiliza, shetani ana mawakala wawili. Wakala wa kwanza wa shetani ni mchawi, na wakala wa pili wa shetani ni mganga wa kienyeji. Wachawi na waganga wa kienyeji wanafanya kazi ofisi moja ya shetani. Iko hivi, sema ehe, iko hivi. Mchawi anachokifanya anaenda kuloga watu, na hawa watu ambao wanawaloga ni watu waliojiresilesi. Wanasema hakuna kuokoka duniani. Ukisema hakuna kuokoka duniani unapinga kazi ya Mungu, maana Biblia inasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kilichopotea ni mwanadamu anayeishi katika dhambi. Na wakati watu wengine wanasema huwezi kuwa mtakatifu duniani, huwezi kuwa mtakatifu duniani, ni porojo. Utakatifu upo. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Hakuna cha kuokoka kwa neema, tunaokoka hapa hapa. Wengine wanasema twende tu tuwe tunasali taratibu, tutaokokaga tu mbinguni, tukifa tunaokokaga. Hapana, wengine wanasindikiza na sala kwamba twende tukamwombee marehemu. Mchezo mnaofanya hata Mungu haukubali, mnacheza pata potea. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Sasa sema ehe, acha nirudi kwa mganga wa kienyeji sasa na mchawi sasa, tuwaweke waziwazi hawa, sio? Kwa hiyo sasa mchawi anachokifanya anaenda kuloga mti, na ieleweke kwamba kwenye akili yako tunza hili neno, wanaorogwa ni wale wasiokoka.
Ndio wewe utarogwaje?
Sawa eh? Tuko sawa eh?
Tuko sawa.
Waliookoka wako salama, hawalogwi.
Tuko salama. Haturogwi, haturogwi.
Na ukiona mtu anakiri amesema ameokoka, anakiri kwamba alirogwa na wachawi, sio wa kwetu huyo. Huyo sio wa kwetu. Walio wa kwetu wanatunzwa na uweza wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Walio wa Mungu wanatunzwa na nguvu zake. Sisi ndio tunaolindwa na nguvu za Bwana kwa njia ya imani, na kwa njia ya hizo nguvu tutaendelea kuwa salama, na kwa njia ya hizo nguvu tutaendelea kumpiga piga na kumtifua tifua adui shetani ibilisi. Nirudi tena kwa mchawi na mganga sasa. Hapa nimalizie sasa. Sikiliza kwa makini. Kwa hiyo mchawi anaenda kuroga mji, akisha waroga wale watu anaanza kuambia, oh, pole sana ndugu zangu, lakini unajua Mungu anawatumia watu kwa ajili ya kuleta uponyaji kwa wenzao.
Wasio wa kwetu.
Dawa iko kwa mganga fulani, na wewe kwa sababu huelewi, wenzio wameshapiga bili, unafika pale anaanza kukuambia karibu karibu karibu, wakuu wameona, wakuu wananiambia jirani yako yule wa pembeni kuna shida, kuna shida, kuna shida, uelewani na mama yako, uelewani na mjomba wako.
Iko kwa mganga bwana.
Na kilicho kibaya, watu wamechukia mpaka mama zao kwa maelezo ya waganga wa kienyeji. Injili hii ikusakame uliko na ikuponye kwa jina la Yesu.
Nimekuona, nimekuona na
Haleluya. Anafika anamwambia, nimekuona, nimekuona. Wakuu wamesema, wamesema. Hakuna cha wakuu, ni utapeli mtupu. Na kwa sababu unaona kuokoka ni kuchanganyikiwa, utaendelea kuliwa na waganga mpaka mali zako zitaisha na wewe utapigwa kibudu.
Kibudu.
Kuokoka ni kuchanganyikiwa.
Kuku zote, ng'ombe zote na watoto.
Unaona wamechanganyikiwa au wamechanganyikiwa ndani ya suti kali kama hii imechanganyikiwa. Wewe vipi wewe? Haleluya. Haleluya, haleluya. Hatujachanganyikiwa. Tunazo timamu na tumemshinda shetani. Biblia inasema ya kwamba, sikiliza nikwambie. Unajua kuna watu wanasema hivi, yani eti hivi hivi eti useme kijana kabisa.
Yani kijana.
Yani useme umeokoka kijana kabisa.
Na sketi unaziona hivi, alafu useme umeokoka. Tunapookoka tunapigwa upofu mpaka na tamaa. Haleluya! Ndio uzuri wa Yesu, tunapigwa upofu mpaka na tamaa. Ndio maana hapo natuona tumekaa kama kaka na dada, hatuwakiani tamaa. Wakati wa Bwana ukifika tutaoa tena kwa heshima, tena kwa heshima, tena kwa heshima. Hatutaoa kwa kuvutavuta, hatutaoa kwa kutorosha. Mapasta, kweli si kweli? Kama kweli simpige makofi sasa. Haleluya! Dada mzuri nyumbani wanamuita Amina, nyumbani wanamuita Asha. Baba na mama wanahudumia kila kitu, lakini huku mtaani kwa vijana wakina Abdala wanapopita wanampigia mluzi kama walijui jina lake. Hizo ni dharau, na shetani amekudharau, na kwa sababu nakataa kuokoka utaendelea kudharauliwa. Ili ukitaka kuwa salama na uitwe dada Asha, lazima umkubali Yesu. Watu wamefuata maelekezo ya dini. Dini hazitasaidia ndugu zangu. Ukitaka kujua dini hazisaidii, soma kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Ngoja nikupe scenario kidogo hapa. Mtu mmoja Nikodemu, mkuu wa Wayahudi, siku moja usiku akamwendea Yesu. Kwa nini alienda usiku? Cha kwanza, alikuwa anatunza hadhi ya cheo chake.
Wengi wanafanyaga hivyo hivyo. Hivyo.
Haleluya! Anatunza hadhi ya cheo chake kwamba watanionaje. Lakini kumbe kile kipindi eti pasa waandishi wa habari inawezekana walikuweko. Anaamka asubuhi, habari zake ziko magazetini. Nikodemo alienda kwa Yesu usiku, cheo anakitunza. Kuna watu mmetunza vyeo vya dini, lakini bado mna matatizo. Mkiwaambia okokeni, cheo watanipokonya. Na mateso unayo wewe. Aliyekupa cheo hana mateso, yeye anafurahia tu maisha na familia yake. Mlete binti yako tu aokoke. Wasa, mwanangu, ukiokoka, kuanzia leo mimi sio baba yako. Ukiokoka mwanangu, sio baba yako. Ukitaka binti yako awe salama, asisumbuliwe kwa kuitwa na miruzi, mruhusu aokoke. Na kwenye huo mtu akiokoka akiwa ndani ya Yesu, anabadilishwa, anapewa na heshima. Haleluya! Anapewa na heshima. Heshima inakuwepo kwa sababu mwanaume Yesu ameingilia kati maisha yake. Huu ndio uzuri wa Yesu. Hizi ndizo habari njema ambazo ukizikubali na kuziamini, Yesu anakubadilisha, Yesu anakutengeneza. Usione Mr. akavaa suti kapendeza, alikuwa na yake moyoni hapo, lakini baada ya kwenda kwa Yesu, Yesu akamwambia, mwanangu, nakutengeneza. Kawaambie ambao walikuwa wahuni kama wewe udindivu, waache uhuni wanigeukie mimi. Haleluya! Huyu ndiye Yesu tunayemsema. Mtu mwingine anasema, mimi sitaki walokole, nachukia walokole. Unatuchukia, tumekula vya kwako, tumekula cha nani? Ukichukia walokole ujue una pepo ndani. Maana sisi hatujachukua cha kwako, tumeleta habari njema. Tunamwambia binti yako ache uhuni, ache umalaya, ili wewe baba akusikilize. Wakati mwingine wazazi hamsikilizi na watoto wenu, lakini wakisema naenda kuokoka, usirudi kwangu ukiokoka, usirudi kwangu ukiokoka, atakujazia mpaka vitukuu hapo nyumbani. Sitaki aokoke. Haleluya! Yesu ni wa upendo, anasema hivi, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo ulete mzigo wako kwa Yesu. Yesu kwa mahali hapa anaweza akakupumzisha. Mzigo unaokutesa unaujua wewe. Wakati mwingine huwezi kumsimulia jirani yako, hata kiongozi wa dini yako huwezi kumwambia, kwa sababu ni mzigo. Ila huo mzigo ukiuleta kwa Yesu, Yesu anakutengeneza. Hizi Ndizo habari njema jioni ya leo. Simama juu kwa jina la Yesu. Praise. Watu wa praise, shikeni nani hapo. Watu wa Mungu tusogee. Watu wa Mungu tusogee. Tufunge ibada yetu kwa pamoja. Tumwite Mungu jioni ya leo. Sogea watu wa Mungu. Baba zangu pale kwenye kile kijiwe, mnaweza mkasogea, tumwambie Mungu atusaidie. Mnaweza mkasogea popote inaposikika sauti hii, unaweza ukasogea. Yesu anakuita kwa lugha ya upole. Yesu anakuita kwa lugha ya upendo. Yesu anakuita kwa lugha ya unyenyekevu. Anasema, mwanangu, nikubali jioni ya leo ili uweze kuwa salama katika maisha yako. Yesu ana mpango mzuri sana na wewe. Ukiwa kwa Yesu mambo yako yatafanikiwa. Yesu anafanikisha mambo yaliyoharibika. Biblia inasema vilivyoliwa na tunutu na nzige na palale na madumadu kwake vinarejeshwa. Sogeni, sogeni watu wa Mungu. Sogeni. Sogeni watu wa Mungu. Sogeni tumwabudu Mungu. Mashemasi, pitieni watu wa Mungu, waambieni kwa lugha ya upole kama Yesu alivyo mpole. Waambieni kwa lugha ya upole kama Yesu alivyo mpole. Baba zangu mliokaa kwenye kiti, sogeni tu. Sogeni. Yesu anawapenda. Tunaomba kuabudu kwa ufupi, tunyoshe mikono yetu juu, alafu tufunike macho yetu. Tunyoshe mikono yetu juu, alafu tufunike macho yetu, ishara ya kusalenda mbele za Mungu wetu aliye hai, ishara ya kusujudu, kusema sisi hatuwezi chochote ila Mungu pekee ndiye uwezaye.
Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na
Funika macho yako huku umenyosha mikono yako juu.
mfalme wa wafalme.
Funika macho yako huku umenyosha mikono juu.
Mamilioni ya watu
Funika macho yako huku umenyosha mkono wako juu.
yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme. Maelfu kwa maelfu yatashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya.
Usione aibu kusogea mbele.
Maelfu kwa maelfu yatashuka mbele zako, yakiimba wimbo mpya, hale hale, mabilioni yatakusanyika kusifu na
Amen, amen, amen. Maelfu yatakusanyika mbele za Bwana. Biblia inaniambia kwamba kisha akaona wafu wakubwa kwa wadogo, kwa Mbele ya kiti chake. Kila mmoja alihukumiwa kwa kadiri ya matendo yake, wakubwa kwa wadogo. Haijasema kwamba alikuwa ni mke na mume, haijasema alikuwa ni baba na mtoto wake. Hapana, wadogo kwa wakubwa wote wamesimama mbele ya kiti cha Bwana. Hasa nafasi ya Yesu Kristo iko mbele yako siku ya leo. Yesu bado anaokoa. Ewe mtu wa Bagamoyo, usikaze moyo wako. Ile siku ya mwisho hukumu, kila mmoja atahukumiwa kivyake. Kila mmoja atahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake uliyotenda hapa duniani. Usiangalie ndugu yako, usiangalie familia yako,